Malengo makuu ya utaratibu huu ni mawili. Kwanza ni kuashiria kumalizika kwa zoezi la uchaguzi mkuu, lakini pili ni kuiweka wazi taarifa rasmi ya uchaguzi mkuu ili kutoa nafasi kwa wadau wa uchaguzi kuichambua na kuainisha mafanikio na changamoto zilizojitokeza na hatimaye kupendekeza namna ya kuboresha chaguzi zijazo. Kwa msingi huo, naipongeza tena Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kubuni na kuendeleza utamaduni huu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi wa serikali zetu mbili pamoja na wageni wetu waalikwa kwa kuhudhuria tukio hili. Kwa namna pekee nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa vyama vya siasa mlioshiriki katika tukio hili. Uwepo wenu hapa leo sio tu unadhihirisha umuhimu wa tukio hili, bali pia ni uthibitisho kuwa siasa sio uhasama. Ni kweli kwenye uchaguzi mkuu uliopita CCM ilipata ushindi mkubwa, lakini hiyo haijawazuia kuhudhuria tukio hili. Asanteni sana kwa kuonesha ukomavu wenu mkubwa wa kisiasa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uchaguzi ni zoezi muhimu katika nchi. Ni zoezi linaloashiria kukua na kukomaa kwa demokrasia katika nchi husika. Kupitia uchaguzi, wananchi hupata fursa kuwachagua viongozi wanaowataka, na kwa upande mwingine uchaguzi unawafanya viongozi waliochaguliwa kufanya kazi kwa kujiamini kwa kuwa wana ridhaa ya wananchi wanaowaongoza. Pamoja na ukweli huo, ili uchaguzi ukidhi malengo hayo ni lazima usimamiwe vizuri. Kinyume chake, uchaguzi unaweza kuwa chanzo cha fujo na vurugu kama ambavyo imekuwa ikishuhudiwa kwenye baadhi ya nchi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni kwa kuzingatia hayo, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kiongozwa na mwenyekiti wake Jaji wa Rufaa mstaafu Jaji Kaijage, pamoja na makamishna na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera kwa kusimamia na kuendesha vizuri uchaguzi wa mwaka jana. Hakuna shaka kwa yeyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi mkuu wa mwaka jana atakubaliana nami kuwa uchaguzi ulifanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu kabisa. Mwenyekiti wa tume ametaja mambo yaliyofanyika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Aidha, kwa mara ya kwanza kulikuweko na karatasi maalumu za kupiga kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona, na hivyo kuwafanya wale wanaojua kuzitumia wapige kura bila kuhitaji usaidizi. Zaidi ya hapo, kama alivyosema mwenyekiti, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 idadi ya vituo vya kupigia kura iliongezeka hadi kufikia 81,567 kutoka 65,105 mwaka 2015. Ndio sababu wakati wa kupiga kura hapakuwepo na misururu mirefu ya watu. Vile vile, ili kuhamasisha wananchi wengi kupiga kura, tume iliamua uchaguzi huo ufanyike siku ya Jumatano na serikali ikatangaza siku hiyo kuwa ya mapumziko. Kutokana na maandalizi mazuri ya uchaguzi yaliyofanyika, matokeo yalitangazwa mapema masaa 48 kama tulivyomsikia mwenyekiti. Napongeza tena tume kwa kazi nzuri mlioifanya. Nawapongeza pia Watanzania kwa kushiriki kamilifu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, kuanzia zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi la kampeni, na zaidi nawapongeza wale waliotimiza haki yao ya kikatiba na kiraia ya kupiga kura, kwani kama tulivyosikia uandikishaji ulikuwa ni 29 milioni 754,669, lakini waliopiga kura ni asilimia 50.72 na walikuwa 15,091,950. Kwa wote waliojitokeza tunawashukuru na kuwapongeza sana. Niwapongeze pia Watanzania kwa kuwezesha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kugharamiwa na sisi wenyewe. Hili ni jambo kubwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 416.8 kilitumika, bilioni 154 kuboresha daftari la wapiga kura na shilingi bilioni 262.5 zoezi la uchaguzi wenyewe. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu, na ulimwengu haukufikiria tungeweza kufanya hilo, lakini tumeweza. Kwa ni matumaini yangu kwamba kama ilivyosema, mwisho wa uchaguzi mmoja ni maandalizi ya uchaguzi mwingine, na huko mbele tutaweza kujisaidia wenyewe. Na tuanze kujipanga sasa. Nawapongeza na kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuliombea taifa letu katika kipindi chote cha uchaguzi. Navipongeza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimama imara na hatimaye kufanikisha uchaguzi wetu kumalizika kwa amani na usalama. Vile vile navipongeza vyombo vya habari kwa kutoa taarifa na kuhamasisha wananchi kwenye zoezi la uchaguzi. Nazipongeza asasi za kiraia zilizotoa elimu ya mpiga kura. Aidha, nawapongeza Watanzania wote kwa uchaguzi mzuri uliofanyika mwaka jana. Nataka niwahakikishie kuwa ushauri uliotolewa hapa utatiliwa maanani na yale yote ambayo yatakwenda kuchambuliwa baada ya ripoti hii kutoka, basi serikali itayachukua na kuyafanyia kazi ipasavyo. Shukrani zangu pia ziende kwa vyama vya siasa pamoja na wagombea wote walioshiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa namna pekee nakipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kupata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Na kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi, napenda nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanachama, wapenzi, mashabiki na wananchi wote waliotupigia kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Aidha, tunawashukuru wale ambao hawakutupigia kura kwa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili tuna usemi, penye mafanikio hapaachi changamoto au hazikosekani changamoto. Hivyo basi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, zilikuwepo baadhi ya changamoto kama zilivyoelezwa hapa na mwenyekiti, ya kuboresha chaguzi zijazo. Kama mlivyosikia kwenye maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wa tume hivi punde, ametaja baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na wadau mbalimbali yenye lengo la kuboresha chaguzi zetu zijazo. Ametoa mapendekezo ya kuangalia uwezekano wa kuunganisha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura 292. Yametolewa pia mapendekezo ya uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na mamlaka moja. Amezungumza pia kuhusu uwezekano wa kuwa na watendaji wa tume hadi kwenye ngazi ya halmashauri, pamoja na mengine aliyoyazungumza ikiwemo serikali kutoa fedha kwa ajili ya asasi za kiraia zinazotoa elimu ya mpiga kura. Mapendekezo yote haya ni ya kimsingi. Mathalan, swala la kuunganisha sheria ya taifa ya uchaguzi kama alivyozisema zile sura ni la msingi pia. Cha muhimu ni kwa wadau kulijadili kwa kina, maana kila jambo linaloanzishwa lina msingi wake. Kwa niwaombe wadau wakakae, waangalie mapendekezo yaliyotolewa na watuletee serikalini tuone tutakavyoweza kuyafanyia kazi. Changamoto ninayoiona ni pale tulipotakiwa serikali kuwa na wasimamizi wa kudumu wa uchaguzi mpaka ngazi ya halmashauri, ambapo itasababisha kuwa na bajeti kubwa sana Lakini lile pendekezo la kuzisaidia taasisi za kiraia nalo litabebesha mzigo mkubwa wa fedha serikalini, lakini yote yanazungumzika na yanaweza yakafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, waheshimiwa viongozi mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia makabidhiano ya taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivyo haitakuwa busara kwangu kuwachosha kwa hotuba ndefu. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda niseme mambo machache ya mwisho. La kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu ushiriki kwenye uchaguzi. Nchi yetu ina idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume, na hii inadhihirishwa na idadi ya waliojiandikisha kupiga kura mwaka jana. Kati ya wapiga kura milioni 29,754,699 waliojiandikisha, 14,985,985,980 walikuwa wanawake ambao ni asilimia 50.4, na wanaume walikuwa asilimia 49.6. Nina uhakika watu wengi pia waliojitokeza kupiga kura walikuwa wanawake. Licha ya wingi huo, idadi ya wanawake waliojitokeza na kuteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali ilikuwa ndogo. Mwenyekiti wa tume ametaja takwimu hapa na tumezisikia kwamba kati ya wagombea 30 wa nafasi ya urais na wagombea wenza, wanawake walikuwa 7 tu. Kwenye ubunge, kati ya wagombea 1257 wanawake walikuwa 293, na kwenye udiwani wanawake walikuwa 668 kati ya 9231. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuzihimiza asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chaguzi zinazofanyika. Aidha, nawahimiza wanawake wenyewe kujiamini na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Halikadhalika, natoa rai kwa vyama vya siasa kuwaamini wanawake na kuwateua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nchi yetu haiwezi kupata maendeleo kwa haraka endapo zaidi ya nusu ya wananchi wake ambao ni wanawake watabaki kuwa nyuma. Lazima washirikishwe kwa kiasi kikubwa ili wote tuende pamoja. Jambo la pili ni kuhusu matumizi ya TEHAMA. Dunia, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, ipo kwenye mapinduzi au wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda yanayoongozwa na TEHAMA. Shughuli nyingi duniani kwa sasa, ikiwemo masuala ya uchaguzi, yanafanyika kwa njia ya TEHAMA. Hivyo basi nasi hatuna budi kuanza kujipanga kwenye mwelekeo huo kwa yale maeneo ambayo tutaweza kutumia TEHAMA, basi tujipange kwenye mwelekeo huo, kwa sababu tukiweza kutumia TEHAMA tutaweza kushirikisha wananchi wengi zaidi, kwa sababu wengine wanashindwa kupiga kura siku ya kupiga kura kwa sababu wanakuwa kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tukiwaekea mfumo mzuri, wanaweza kupiga kura kule waliko na kura zao zikaingia na kuhesabiwa. Kwa nadhani tujielekeze kwenye hiyo. Sambamba na hilo, hatuna budi kuziangalia sheria zetu ili zisitumike kuwanyima watu haki kwa masuala ya kiufundi, mathalan pale mtu anapokosea kuandika herufi za jina lake au herufi za chama chake. Nadhani mipango ingewekwa vizuri zaidi ili nilijua vyama vya siasa mtashangilia hili. Nilijua mtashangilia hili kwa sababu tuliwashughulikia kweli uchaguzi uliopita. Kila mlipokosea tuliwaweka pini na mkatupa fursa za kupita bila kupingwa. Sasa tutaliangalia vizuri, lakini na nyie muwe makini basi. Muwe makini, vinginevyo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru, niungane na mwenyekiti kuwashukuru sana na kuwapongeza tume kwa kukamilisha ripoti ya uchaguzi mkuu Ya mwaka 2020 na kunishirikisha kwenye shughuli hii. Nashukuru pia wageni wote waalikwa kwa kuhudhuria tukio hili. Nimefurahi kuona katika hafla hii tunao viongozi kutoka serikali ya Zanzibar wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia